Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Inaitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Wanafunzi wanane wa kidato cha tatu kutoka shule tofauti wametiwa nguvuni na maafisa wa usalama jijini Kisumu nchini Kenya baada ya kupatikana wakishiriki ngono. Hii ni licha ya kuwa wanafunzi wote walirejea shuleni siku ya Jumatatu wiki hii baada ya mgomo wa walimu wa majuma matano. Wanane hao walipatikana katika mtaa wa Lolwe baada ya mzazi wa mmoja wa wanafunzi hao kuenda shuleni kulipa karo na kumkosa mwanawe. Mwanahabari wetu Victor Ogale na taarifa zaidi.
Wanane hao walinaswa usiku wa kuamkia leo katika nyumba moja kwenye mtaa wa Lolwe wakishiriki ngono. Kwa mujibu wa OCPD wa Kisumu Christopher Mushimba, nyumba hiyo ilikuwa ya mzazi ya mmoja wa wanafunzi hao ambaye wazazi wake walikuwa wamesafiri. Kuwepo kwetu katika kituo cha polisi cha Kondele hakukuwafurahisha walinda usalama na hawakuturuhusu kupiga picha. Hata hivyo, tulitumia kila mbinu kunasa picha hizo. La kushangaza ni kuwa wote wapo katika kidato cha tatu, wakiwemo wavulana watatu wa shule ya wavulana ya Ngere, Nyamasaria na Kisumu Boys na wasichana watano. Ilichukua juhudi za mzazi wa mmoja wao aliyekwenda shuleni kulipa salio la karo wa muhula wa tatu, na alipofika katika shule ya wasichana ya Rangala mjini Ugunja katika kaunti ya Siaya, alipigwa na butwa kumaizi kuwa bintiye hakuwepo. Kupitia njia ya simu, mwalimu mkuu wa shule hiyo Susan Owino alidokeza kuwa jukumu la wanafunzi wakiwa likizo ni la wazazi na sio la shule.
Hello?
Yes.
There are some students who have been reported missing from your school.
Some?
Some students
Who have done what?
who are at Kondele police station. They have not reported to school. Are you aware of?
I'm not aware of that because before a student comes to school, I believe they're in the hands of their parents.
Yeah.
When they reach school and they leave, that is when I can know.
Okay.
But somebody who is still back at home, who has not reported to school, I believe they're with their parents.
Kwa mujibu wa rekodi za polisi wa kituo cha Kondele, wasichana wote watano walikuwa wa shule ya upili ya Rangala.
I don't know anything. I don't know anything because any student who has not come back to school after we told them to come back on Monday, those ones are still in the hands of their parents.
Yeah.
So I don't want to know anything about them. When they come to school and maybe they disappear, then that one I can be a party to anything. But as at now, I've not heard of anything about any student of ours who is anywhere. I don't know.
And no parent has come looking for
So I believe no parent has come to me, so I believe they are with their parents.
parents. Okay, thank you.
Tukio linajiri siku chache baada ya wanafunzi kunaswa katika miji ya Eldoret na Nyeri wakishiriki ngono pamoja na kunywa vileo. Kufikia wakati tulipokuwa tunaenda hewani, wazazi wa wanane hao walikuwa wamewasili katika kituo hicho na kuruhusiwa kuondoka na wana wao. Ni katika mtaa huu ambapo wanane hao walinaswa. La kushangaza ni kuwa walikuwa wamekita kambi hapa kwa muda wa siku 4. Victor Ogale, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Tukiachana na hayo, wakazi wa kaunti ya Meru pamoja na viongozi wao wameitaka serikali kuimarisha usalama katika eneo hilo. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Wakazi hao walizungumza wakati wa mazishi ya mmoja wao aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo. Agnes Penda anaarifu.
Familia, jamaa na marafiki walifika kumpa mkono wa buriani John Maringo, mwanamume aliyeuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo nyumbani kwake katika eneo la Tigania Mashariki. Kulingana na wenyeji wa wavamizi hao waliojihami wanaoaminika kutoka jamii za wafugaji wamekuwa wakiwavamia na kuwaibia mifugo wao. Wakazi wanalalama kuwa maafisa wa polisi hawawasaidii kulinda usalama wao.
Sasa sisi Wameru wa area hii ya Tigania tunaumizwa zaidi na tuko na uoga zaidi, maana sisi hatuna la kujisaidia hapa area yetu. Tunaenda kuripoti kwa polisi, hawatusaidii.
Zaidi ya watu 15 wameuawa na wengine 12 kujeruhiwa vibaya kufuatia uvamizi wa aina hiyo katika muda wa mwezi mmoja tu. Mamia ya mifugo hasa ng'ombe wameibwa katika muda huo. Wakazi hao sasa wameitaka serikali ya kitaifa kuimarisha usalama katika eneo hilo ambalo limekumbwa na taharuki na uoga tangu matukio hayo kujiri.
Kwa sababu polisi wenyewe wameshindwa. Tulikuwa tunataka wananchi wasaidiwe, kwa sababu sisi hatufanyi cattle rustling. Watu wa Meru, kuna mtu anaiba ng'ombe za watu. Sisi hatuibi ng'ombe. Sasa kwa nini tunaachiliwa bandits zinatoka mpaka Baragoi? Nasikia wengine wale mnasema Turkana, sio Turkana wale wa hapa. Wametoka Baragoi wamejazwa hapa.
Gavana wa Meru Peter Munya aliyehudhuria mazishi hayo ametaka kuhamishwa mara moja kwa maafisa wa polisi katika maeneo ya Tigania Mashariki na Igembe Kaskazini.
Wale wamejaa hapa wote wameshikana na magaidi. Na tunajua lengo ni kutoa watu kwa ardhi zao hapa, kwa sababu Lapset imefika hapa ndio wanyakue hii ardhi. Na tunajua wameshikana na watu wengine huku, hatutaki wataja, mnajua.
Munya anadai kuwa maafisa waliopo wameshindwa kulinda usalama wa wananchi. Munya anadai kuwa huenda maafisa hao wa polisi wanaungana na wezi wa mifugo kuwapora wenyeji. Agnes Penda, KTN News.
Spika wa bunge la Seneti Ekwee Ethuro ametoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuyavuna maji ya mvua ya El Nino kwa matumizi ya baadaye. Ethuro amekariri kuwa changamoto zinazokabili taifa hasa kuhusu uhaba wa maji zinaweza kutatuliwa iwapo sera mwafaka zitawekwa za kuyatumia maji ya mvua. Amesema haya wakati wa ufunguzi wa kongamano la siku mbili la wanakamati wa bunge la Seneti mjini Naivasha.
If we do not manage the water that will be flowing through Kenya to the Indian Ocean, and at times even killing people as it goes, so we lose the water, we lose the lives, we lose the soil, and therefore we lose land, we lose Kenya. So whatever laws we make, we should not just be looking at the paper in the law. We should be looking at what effects it has on the livelihood of Kenyans.
We are doing everything as a country to prepare to mitigate against the adverse effects of El Nino, but this piece of legislation provides institutions that will be able to deal with this. And I believe one of the most important institutions that this legislation will give us is the Water Harvesting and Storage Authority.
The havoc of the 1997 El Nino rains is still fresh in our minds. Harnessing of rainwater must be one way to ensure that we have adequate water in our homes.
Ni miaka mitatu ambayo imetimia tangu mfumo wa ugatuzi uanze kutumika katika kaunti zote 47 za Kenya. Katika kongamano maalum, washikadau kutoka sekta mbalimbali walikutana kujadili masuala ya ugatuzi na kuchambua changamoto zinazozuia maendeleo. Kongamano hilo liliandaliwa kwa ushirikiano wa taasisi kadhaa za humu nchini Kenya.
Ni kongamano lililowaleta pamoja washikadau kutoka sekta mbalimbali wakidhamiria kujadili masuala ya utawala, cha mno kupiga darubini mfumo wa ugatuzi. Miaka mitatu baadaye, na japo ugatuzi umeboresha ufanisi na ustawi, zipo changamoto za aina yake zinazotatiza utekelezwaji kamili. Umuhimu wa umma kushiriki kwenye shughuli za maamuzi ni kwa manufaa ya raia wenyewe ili wawe na ufahamu wa namna mambo yanavyoendelezwa, kulingana na spika wa bunge la Senate nchini Kenya, Ekwee Ethuro.
And I think the moment Kenyans get to know and appreciate and internalize that that power is yours, you have only donated it to others, I think we'll get somewhere.
Kongamano hili la kuangazia masuala ya ugatuzi lilifanikishwa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu ya KNCHR, Tume ya Haki na Amani ya Kikatoliki ya CJPC na mashirika ya Kenya Peace Network na Mensin Met NMC. Ufisadi ni donda sugu linaloendelea kuathiri Wakenya pakubwa.
The worst enemy as we have at the moment, and it has developed into bigger and bigger, is corruption. We thought we, at this time, it should be lessened, but it is growing.
People are forgetting that all the monies used to come at the national level. Remember the county councils, the government never used to fund county councils. They used to fund themselves. But today now you are devolving money to where money used to come from. So you need to imagine that is why you are having that freeze. So it's something we need to tell the governors, look, collect local revenue so that we start reducing what the government is doing so that it gets money to manage the other issues that are there.
Uwazi katika shughuli za serikali za kaunti, hasa ifikapo masuala ya matumizi ya hela, ni muhimu. Katika kongamano hili, suala zima la ufujaji wa fedha na viongozi wa serikali za kaunti liliangaziwa. Carol Nderi, KTN News.
Mtazamaji, napumzika kidogo, lakini kabla ya hapo kumbuka kuwa leo ni siku ya Ijumaa na kwenye KTN Leo tuna desturi ya kukutembeza Kenya. Hii leo tunakupeleka katika kaunti ya Kilifi ambapo John Juma atakueleza kuhusu mkahawa unaoelea. Ukipewa fursa ya kwenda huko utakwenda? Kwanza tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ufuska. Ufuska ina maana sawa na usherati au uzinzi. Mfano katika sentensi, pamekuwa na ripoti nyingi kuhusu ufuska miongoni mwa wanafunzi. Nani wa kulaumiwa? Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukuarifu kwenye KTN Leo Wikendi. Watoto wengi kutoka kaunti ya Samburu wanakabiliwa na tatizo sugu la utapiamlo, huku wengi wakikosa lishe bora. Ni hali ambayo imeenea pakubwa katika eneo hilo. Kamchemenza ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni jioni tulipoitembelea familia ya mzee Lekitima kata ya Ledero. Tulimpata Lois Lekitima na mwanawe wa umri wa miaka 14 wakikama mifugo kama ilivyo ada. Lois ana watoto 7, wawili kati yao wanakumbwa na hali ya utapia mlo. Kulingana na Magdalene Kakina ambaye ni mhudumu wa afya vijijini katika zahanati ya Ledero, mtoto wa mwisho mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 9 ana kilo 6.5, huku yule wa umri wa miaka 2.5 akiwa na kilo 7 tu.
Ore naa ewuon apa kini
Mimi nikiwazaa watoto wakiwa wadogo, ninampa maziwa na mafuta ya ng'ombe mpaka ifike miezi 9 hivi, nampa chakula.
shirok openy.
Lakini Lois ananieleza kuwa wanakumbwa na uhaba wa chakula. Maziwa yaliyopatikana leo jioni ni kikombe hiki nusu, na hulazimika kuongeza maji mengi ili kila mmoja apate. Chajio leo ni mahindi na maharagwe. Anasema hununua robo ya maharagwe na kuigawanya mara mbili. Kata nyingine ya Lechero na Marijoi, Saramba Lumulo na mwenzake Agnes Lanalosi nao pia hawapiki wala hawapakui. Watoto wao wa chini ya umri wa miaka 5 vilevile wanakumbwa na utapia mlo. Mwanawe Saramba ana umri wa miaka 3.5 na ana kilo 8.9. Yeye sawia na wenzake sasa wanategemea lishe hii kuwapa nguvu.
Sahizi tuko na watano wako OTP, watoto watano wako kwa OTP, severe underweight, na tuko na 33 wenye wako kwa SFP.
Ni katika hali hii ambapo mashirika binafsi kwa ushirikiano na serikali kwa ajili ya kupambana na utapia mlo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 wamezidi kufungua vituo vya afya kuwafadhili waathirika kwa lishe bora. Baadhi ya mikakati ikiwemo kilimo bado ni ndoto kwa baadhi ya wenyeji kufuatia ukosefu wa mvua. Akina mama hawa wamefurahia kupata huduma mbalimbali, wengi wao hawana uwezo wa kufika hospitalini.
If you look at the number of many children that are here today, it means like out of every 10 children, 2 are malnourished. And that's why we are calling even everyone on board.
But in the ASALs, you'll note that stunting has gone down because a lot of effort has been put in that. So we've been providing food to those who are not able to get food every day, and children who are malnourished are taken care of through health facilities, and that has really helped to save lives.
Malengo ya milenia yanapomalizika mwisho wa mwezi huu, inazidi kudhihirika kwamba Kenya ingali inakumbwa na changamoto za ukosefu wa chakula kwa baadhi ya raia wake. Je, ipo mikakati mipya iliyowekwa kuhakikisha mafanikio ya miradi ya kukabili hali hii? Kamchemenza, KTN News, Samburu.
Na marafa nyingi zinazoingia hapa, wengi wanangojea kwa hamu kuona taarifa hiyo ya John Juma ya mkahawa unaoelea, lakini hayo yote ni katika awamu yetu ya pili ya KTN Leo Wikendi kwenye KTN News. Kabla ya hayo basi tupate soko la hisa.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Chana chema bila shaka huvikwa pete na washindi katika kinyang'anyiro cha Nairobi Champions walitunukiwa leo katika hoteli moja hapa jijini, huku wasimamizi na wadhamini wa mashindano hayo wakieleza umuhimu wa kulea vipaji. Taarifa hiyo tutaipata katika muda usio mrefu. Kwanza, kwa muda kumekuwa na utata katika kubainisha ikiwa mazoezi ya Zumba yanaweza yakawa mchezo. Aina hiyo ya densi ambayo inazidi kupata umaarufu duniani ni mojawapo ya njia ambazo watu hutumia kwa kuwadhibiti kiafya. Lakini je, ni aina ya mchezo?
Mchezo au densi ya Zumba ni miongoni mwa michezo ambayo inakuwa kwa kasi nchini. Mazoezi hayo ya mwili ambayo yamepata umaarufu sana nchini yalianzishwa na Beto Pires, mzaliwa wa Colombia, na tangu kuanzishwa kwake zaidi ya watu milioni 12 wanashiriki mazoezi hayo. Huku Wakenya wengi wakianza kujishirikisha na mazoezi hayo, swali la ikiwa Zumba ni mchezo wa mazoezi ya mwili huwa linaibuka kila kuchao.
It cannot be compared to sport because there are no two parties involved here at one. Because normally we go to a class where there is an instructor who normally guides you on what to do. Unlike in the sports where you have maybe like in football where there are two parties, there is a team A and team B who are competing maybe for one common goal, maybe to score.
Zumba naweza sema si aina ya mchezo. Zumba ni zoezi, ni mazoezi. Zumba na step, kitu kama inaitwa step aerobics, kunyanyua viungo, lakini sasa imekuja na style ingine.
Ili shughuli yoyote ile kutambulika kama spoti, lazima kuwe na mashindano na shirikisho linalosimamia mashindano hayo na pia shirikisho la dunia.
Others come to the Zumba class for maybe stress relief. Others come to the Zumba class for workout. Others come to the Zumba class to interact with their friends. So it depends with the individual goals. So
Zoezi ilikuwa ukifikiria kwenda zoezi unafikiria ni kitu ngumu, kitu ngumu sana, lakini kwa saa hii Zumba imerahisisha hiyo.
Licha ya Zumba kutokuwa spoti, wanaojihusisha katika mazoezi hayo wanahisi kwamba manufaa ya mazoezi hayo ni thabiti na wanaspoti wanastahili kushiriki mazoezi hayo.
In Zumba there is also endurance, of which it's very much relevant to those people who are maybe who do the sport like football.
Mtu yoyote anaweza fanya Zumba, whether uko kwa sports, whether hauko kwa sports, waweza fanya Zumba kwa sababu Zumba ni mazoezi.
Huku mazoezi hayo ya Zumba yakiwa na umaarufu jijini Nairobi, ni matumaini ya wanaoshiriki kwamba Zumba itaenea nchini.
Naam, tukirejelea taarifa yetu ya awali, washindi katika kinyang'anyiro cha Nairobi Champions walitunukiwa leo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi nchini Kenya, huku wasimamizi na wadhamini wa mashindano hayo wakieleza umuhimu wa kulea vipaji. Kwingineko, mashindano ya raga ya Chebarbar Sevens yanatarajiwa kung'oa nanga hapo kesho mjini Eldoret.
Baada ya mashindano yaliyoendelea kwa takriban miezi 4, hatimaye leo ilikuwa ni siku ya kuvuna kwa wale walioshamiri katika kinyang'anyiro cha kutafuta ubingwa wa Nairobi. Katika upande wa kinadada, mlinda lango bora akawa Christabel Matisa wa klabu ya Beijing Raiders, huku Moraa wa Embakasi South akiwa mfungaji bora, naye Esther Mwanzia akateuliwa mchezaji bora. Kila mmoja alitia kibindoni shilingi 25,000.
Mchezaji wa Kenya ule anacheza top tier football atakuwa na minimum wage, atakuwa na ile pesa lazima alipwe akicheza kwa ligi fulani.
Upande wa wanaume, Geoffrey Atiel Owino alichaguliwa mlinda lango bora. Abdalla Ali alituzwa kwa kuwa mfungaji bora, naye George Otieno akatunukiwa tuzo ya mchezaji bora. Wote wakadhibiwa shilingi 50,000. Kwingineko, makala ya pili ya mashindano ya raga katika mji wa Eldoret almaarufu Chebarbar Sevens yatang'oa nanga hapo kesho, ambapo timu 16 zinatarajiwa kushiriki zikiwemo 4 kutoka Uganda na Tanzania. Wenyeji ambao pia ni mabingwa watetezi Eldoret RFC watapata upinzani mkali kutoka kwa Harlequins, chuo kikuu cha Egerton, shule ya Impala, Nakuru na shule 8 za wanaume zikijumuisha shule ya upili ya Elgeyo Marakwet, Kapsabet, St Anthony Kitale na nyinginezo. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Tukifunga michezo, mkurugenzi mkuu wa huduma kwa vijana NYS amesema kuwa yuko tayari kushirikiana na waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kumaliza ufisadi katika NYS. Hii leo amefika katika ofisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi kufafanua masuala kuhusiana na kupotea kwa shilingi milioni 791.
You know, it's an interview. We had an interview with them. They have information. They wanted me to shed light on whether that information is consistent with facts, as far as I know. It's still early days in the investigation, so we can't say much because they will come up with the findings and they'll be made public. If they need more light to be shed on specific issues, we'll shed the light.
And are we expecting any other more input from like NYS?
The answers are in here, not with me.
We saw you come in with some papers and no lawyers, so you left the records with them, or?
Papers, I have this folder. This folder basically has my notes, and it has a report that we're working with on corruption prevention. We've done a lot of work with the EACC because I'm committed to total cleaning up of a place where I work. I like clean, clean environment.
Na mtazamaji, unapenda kujiparaha kwa njia gani ama una mpango gani wa kujiparaha wikendi hii? Kama huna basi tutakueleza kuhusu mkahawa mmoja huko Mtwapa katika kaunti ya Kilifi ambao unaelea baharini. Sijui kama ungepatiwa fursa, kama kweli ungeweza kukaa na kula ukiwa unaelea kwenye maji. Ni taarifa ya John Juma ambayo tutakuwa nayo kwenye KTN News katika muda usio mrefu. Usiende mbali. Binadamu hutafuta njia mbalimbali za kujiparaha. Wengine wanapofika baharini kuogelea, wapo wanaojivinjari kwenye mikahawa inayoelea baharini na pia kupata uhondo wa kusafiri majini kwa jahazi huku wakipakuliwa vyakula na vinywaji. John Juma anatujuza zaidi kuhusu mkahawa uitwao The Moorings eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, kwenye makala yetu ya kila Ijumaa, Tembea Kenya.
Wanasema ufikapo pwani basi umebisha hodi katika kitovu cha raha na starehe. Mwenyewe uamue utajipakulia vipi. Sehemu hii ya bahari ipo eneo la Mtwapa. Mandhari ya bahari aghalabu huwa ni ya kuvutia. Si ajabu hoteli kubwa kubwa zimejengwa ufuoni mwa bahari, huku watu wengi wakimiminika baharini kujivinjari kwa kuogelea na starehe nyinginezo. Kufuatia mvuto huo wa bahari, wawekezaji wamebuni njia aina aina za kutumia bahari kutoa huduma za kustarehesha. Miongoni mwa mbinu hizo ni kujenga mikahawa inayoelea majini. Mfano ni mkahawa huu kwa jina The Moorings ulioko kaskazini ya Mombasa. Umekuwepo kwa muda wa miaka 23.
Ni mkahawa wa kipekee ambao unaegea juu ya maji, unapatikana hapa kwenye mkono wa bahari hapa Mtwapa ama Mtwapa Creek kwa kimombo, na umekuwa hapa tangu mwaka wa 1993 ulipojengwa. Kwa
Waweza kufika kwenye mkahawa huu kwa gari au kwa kutumia dau. Lengo ni kuwapa wageni taswira ya baharini, kubarizi huku wakipunga upepo wakati wakipumzika, wakila, wakinywa au wakishiriki mikutano rasmi. Wanaofika kuvinjari huku hawakosi kuelezea wanavyohisi pamoja na kinachowavutia zaidi.
Just the peacefulness, like ile the fact that iko kwa like on a floating restaurant, si kama zile zingine unaingia kwa room za kawaida. Hapa like unakuwa served on a floating, kuna kula ukifloat, it's very peaceful. Alafu pia chakula chao pia ni kizuri.
Kwa kusema ukweli, wanasema raha jipe mwenyewe. Sasa kama kweli wataka kujipa raha, ni uje ndani ya Moorings.
It gives a whole different experience. There's something about the move away from the ordinary, and this gives you that experience. It is like, kwa wale ambao wanataka kuwekeza something like this, I'll tell them to try.
Ilijengwa na wahandisi wa kizungu walioweka misingi yake baharini, kisha ipo mipira ambayo sharti ijae hewa kuwezesha mkahawa kuelea majini.
nyumba mwenyewe ni engineer, kwa hivyo anaelewa, sababu kuna vitu fulani ambao kama ni mtu wa kawaida tu ambao huzielewi, huwezi kutaka, maanake pia ni kama risk.
Maanake jambo lote likatokea pale, lazima uwe utahusika. Sasa kwa sababu mwenyewe anajielewa na anajiamini, kwa sababu ni kitu ambacho ametengeneza mwenyewe. Wakati ule tukiwa na shida ya mechanical, yeye yuko pale ku make sure kila kitu iko sawa, kwamba ina float, iko na hewa ya kutosha ndio iweze kufloat vizuri na haina hatari kwa wale wateja ambao wanakuja pale. Kwa hivyo ni
Si mkahawa unaoelea tu, bali pia kuna jahazi inayotumika kama mkahawa. Wageni hupakuliwa vinywaji na vyakula wakishaabiri chombo. Wanapomimina na kubugia, wanasafirishwa ndani ya bahari. Ninawauliza hisia zao ni zipi?
That's just peaceful, relaxing, somewhere to get away from the traffic and work. You just come here, there's no matatus, no tuk-tuks, nice and quiet. It's good, good food. It's perfect, really.
It's beautiful. Ni mzuri. Napenda, it's breathtaking 'cause kuna maji. Najua maji ni uhai. So when I come here, I just relax myself and I forget everything. I forget all the hustle and bustle from the town.
Wow. It's a good feeling. In brief, it's a good feeling. Fun. Everything is wow.
Wateja hawachelei kuimiminia sifa mkahawa unaoelea majini au mkahawa kwenye jahazi, mkisafiri ndani ya bahari kupunga upepo na pia ukifurahia mandhari ya bahari, pasi ya kusahau jua linapozama.
Ni vizuri ukiona sunset wakati inajua inatua, inakupatia raha, ina raha zake yani.
Not something to scare you, because watu wengine ukisikia uko ona like floating wanaona ni kama ni waves zinaenda strong and all that, but iko very peaceful and it's really nice. I don't think ina mtu mwenye kona phobia ya maji anaweza. Mi mwenyewe niko na phobia ya maji, but I think it's okay.
Safari za jioni huwavutia wageni wengi kwa sababu watu hupenda kutizama jua likizama. Safari hiyo ya umbali wa takriban kilomita 30 huchukua muda wa zaidi ya saa 2 kwenda na kurudi. Hata hivyo, msemo uliokolea huku pwani ni kuwa starehe gharama. Kumaanisha ukitaka starehe kama hizi sharti uwe tayari kutumia hela. John Juma, makala ya Tembea Kenya, KTN Leo, kaunti ya Kilifi.